إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu Waislamu na darsa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Kisha tunaongeza na fawaid zingine kutoka kwa wafasiri tofauti. Na leo kama mnakumbuka, tutaianza aya ya 84, 84. Kauli ya Allah tabaraka wa taala: wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Hii ndio aya ambayo tutaanza leo kwenye tafsiri. Kwenye kitabu chetu anatuambia wadhkuru al-ahada al-muakkada, wanaambiwa Bani Israil. Na huyu wakati aya hizi zinateremka, ndugu zangu, ni wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bani Israila walengwa haswa walikuwa ni zama hizo kwa Mtume Musa kurudi nyuma huko, kwa Mtume Isa kurudi nyuma. Lakini hawa Bani Israila waliokuwa Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina, wao walikuwa ni watoto wa vizazi vile vilivyotangulia, na walikuwa wanajifaharisha kwa yale walioyafanya wazazi wao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala khitabu yake na mazungumzo yake akayaelekeza kwa hawa ambao walikuwa wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha na kwamba na wao wanahusika kwa ile kujifaharisha kwa yale walioyafanya wazazi wao waliotangulia. Wadhkuru al-ahada al-muakkada, wanaambiwa Bani Israil, kumbukeni ahadi iliyokuwa nzito, Alladhi akhadhnahu alaykum fi at-Taurah, ahadi ambayo tuliichukua kwenu kutoka ndani ya Taurat, min tahrimi iraqati dami ba'dikum dimaa ba'di, katika kuwaharamishieni kuuana nyinyi kwa nyinyi, kumwaga damu baina yenu. Wa tahrimi ikhraji ba'dikum ba'dan, na tuwakuharamishieni kufukuzana katika manyumba, kutoana katika miji, baadhi yenu kwa wengine, nyinyi kwa nyinyi, Waisraeli wenyewe kwa wenyewe, tukakuharamishieni kufukuzana min diyarihim, kuwatoa watu katika majumba yao, kuwatoa watu katika miji yao. Thumma i'taraftum bima akhadhnahu alaykum min ahadi bidhalika, Allah anasema kisha mlikiri na mlikubali ile tuliyochukua kwenu, yani ile ahadi. Wa antum tashhaduna ala sihhatihi, na nyinyi wenyewe mnakubali kwamba ahadi hii kweli imetoka kwa Allah, ni ya uhakika. Hii ndio aya ya 84 na tafsiri yake kwenye kitabu chetu. Mashaallah, wakatupa faida moja lakini nzito, ndugu zangu Waislamu. Almithaqu huna biamraini, mkifata vizuri aya hapa utaiona hiyo ahadi nzito ambayo Allah aliichukua kwa Bani Israil. Katika aya hii imekuja katika mambo mawili. Jambo la kwanza, la tasfikuna dimaakum, msimwagi damu yenu. Ahadi ya kwanza hiyo. Na ahadi ya pili, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifukuzani nyinyi kwa nyinyi katika miji yenu, mkaondoana mkahamishana nyinyi kwa nyinyi katika majumba yenu. Ni hizi ahadi mbili ambazo Allah alizichukua kwa Bani Israili na wakakubali kwamba watatekeleza ahadi hiyo. Lakini sikiliza Qur'ani, maajabu yake na balagha na utamu na uhondo wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ukisema katika aya wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna, Allah akasema dimaakum, msimwagi damu yenu. Kama kwamba ukilichukua hili neno kwa uinje wake kwamba msimwagi damu zenu ni kwamba msijiui, lakini Allah hakukusudia kwamba mtu ajiue mwenyewe, bali aliwakataza wao kuuana wao kwa wao. Subhanallah. Lakini al-ummata alwahida, lakini wao walikuwa ni umma mmoja zama zao hizo. Bani Israila ni umma mmoja, na umma mmoja kila siku, kaljasadil wahidi, ni mfano wa kiwiliwili kimoja, wa kanafsi alwahida, na ni mfano wa nafsi moja. Walihadha, na kwa sababu hiyo ndio maana Allah akasema msimwagi damu yenu. Bimaana kama mko ndugu, ukimuua ndugu yako maana yake ni kama kwamba umemwaga damu yako mwenyewe. Kwa hivyo Bani Israila wao kwa wao kuuana, Allah anawaonyesha kwamba wanamwaga damu yao. Aje, nyote ni Bani Israila, imekuwaje tena mgeukane mwanze kuuana? Ndiyo maana mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha ya kwamba na sisi ni umma umoja, kwa mfano mzito, ndugu zangu Waislamu, wallahi. Rasul akasema dhimmatul muslimina wahida yas'a biha adnahum, kwamba ahadi ya Waislamu, amani watakayotoa Waislamu ni moja tu kwa wote. Anaitumia hiyo fursa hata mtu wa chini miongoni mwao. Hadithi hii inahitaji mwelezo na mwelezo mzuri.
Tunakwenda wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, wakati alikuwa ameagiza jeshi kwenda Faris kupigana na Waajemi huko, wakawa wameuzingira mji mmoja, makomando maswahaba wameuzingira mji wa Mayahudi wa Faris, hawana nafasi ya kupenyeza, hawana nafasi ya kukimbilia na kuwazingira. Maana zamani walikuwa wanajenga, wanaweza kuweka clôture ya nchi nzima, afu wanaacha mlango uko imara, ili wakishambuliwa watakaoshambulia wakose nafasi ya kupita. Sasa watu wanajifungania au wanaandaa sehemu inakuwa ni ngome yao. Sasa makomando wa Kiislamu wakazunguka hiyo nafasi, wanasema nasi hatutoki hapa, tutasubiri kama mna stoki ya chakula itaisha, kuna siku mtatoka tu. Wanasubiri, lakini subhanallah, siku moja mmoja katika hao makomando wa Kiislamu ambaye alikuwa ni mtumwa, abdun, mtumwa, sio mtu huru, mtumwa, akawa ametoka ndani ya jeshi, yuko anazunguka. Palikuwa sehemu wale watu wanaweza wakatoka kidogo ingalau kupata upepo wa nje, lakini hawaendi mbali. Wakakutana naye, alivyoona hali zao jinsi wako, na wenyewe wakamuuliza, wewe uko miongoni mwa wale? Akasema ndiyo. Wakamwambia, bana, kwa nini tuombe msamaha, waambie watusamehe. Sikiliza sasa mafundisho ya Uislamu. Yule mtumwa akawaambia, msijali, mimi natoa msamaha kwa moyo wote. Mtumwa eti anatoa msamaha mji mzima. Waislamu hapo hapo wanasubiri wenzake. Wale jamaa waliposikia hivyo wakasema tunataka uthibitisho. Wakarudi ndani. Yule mtumwa akachukua mshale, akaandika barua pale ya msamaha, akaifunga kwenye mshale, akarusha, ukapita juu ya ngome, ukaangukia mle ndani. Jamaa walivyookota ule nani msamaha, wakasoma, wakamsema ndio ule alituambia kwamba ametoa msamaha. Wakafungua milango, wanatoka na manguo yao na nini na vitu yote. Waislamu wakashtuka, silaha wameziweka chini. Waislamu wakashtuka, wewe mnaenda wapi? Sema sisi tunatoka. Mnatoka aje? Tunatoka juu, tulipata msamaha kutoka kwenu. Msamaha kutoka kwetu? Nani alitoa msamaha? Wakatizamana, saa ushahidi, barua ndio hii. Wakasoma ile barua, akatafutwa nani aliyeandika ile barua, wakamkuta ni ule mtumwa esclave. Wewe ndio umeandika barua? Sema naam, mimi nimetoa msamaha. Wakamwambia huyu, Waislamu wanaambia wale wa Faris, huyu ni mtumwa miongoni mwetu, mtu wa chini, atatoaje msamaha tena mwe mnatoka ndio tu mweke silaha chini tusipigane tena. Wakamwambia wana, sisi tumefata msamaha, tumepewa. Kama mtaamua kuvunja ahadi vunjeni, lakini tumeshapewa nini? Msamaha. Sisi hatujui kutofautisha mtumwa ni nani kati yenu na nani yuko huru, hatuyajui hayo. Waislamu wakachanganyikiwa. Ujumbe haraka ukaagizwa kwa Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Ebana, yakaelezwa hali yote ilivyo. Umar akasema naam, ana haki, maadama ametoa msamaha, huyo msamaha umepita kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume, dhimmatul muslimina wahida wa yas'a. Mtume anasema msamaha, amana, ahadi na amani ya Waislamu ni moja. Yaani hata mtu mdogo hiyo fursa anaitumia, akitoa msamaha, yumo ndani ya jeshi, akitoa msamaha tayari. Au ikifikia wako kwenye vita au hali ni shwari tu, lakini pametokea kafiri mmoja Hali imegeuka, amekimbilia kwa Muislamu, anakuja kuomba unihifadhi. Muislamu akimpokea tu akamweka ndani, basi Waislamu wote wanatakiwa kumpa amani huyu mtu. Mnaiona hii dini jamani? Leo tunafikwa balaa eti ni dini ya wauaji, imezagaa kwa upanga na nini, kumbe uzushi tu. Kwa hivyo Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah alileta hii hadithi kwa hii aya kuonyesha umuhimu wa umoja, kuonyesha nguvu ya umma ambao leo watu wametofautiana. Lakini leo si tumetofautiana kwa ajili ya dini, yani pakitokea tofauti ya dini hapo ni matatizo. Mfano mtu atuletee mambo ya bid'a tukakubali? Na wala hakuna kitu cha umoja kati yetu na watu wa bid'a, umoja wa modeli watu hakuna hicho kitu, sio darasa letu. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo ameitupa Al-Allama Ibn Uthaymeen. Hadithi imepokea Imam Bukhari. Kwa hivyo ndio maana Allah akasema la tasfikuna dima'akum, msimwagi damu yenu. Yani hii ni kitu kimoja, aje mnauana, aje mnafukuzana. Tizama saa leo Waislamu wangapi kwa ajili ya mirathi wanafikishana mahakamani. Uongo kweli? Mahakamani, na mtu yuko tayari kusema uongo, yuko tayari kutoa na pesa ili amdidimize mwenzake. Wazee wetu waliovitafuta wameviacha, wewe ndio utaenda navyo. Hata wavikupe vyote, we mwenyewe utaviacha hapa. Ni tamaa tu maskini. Hiyo ni faida tunaipata katika hii aya ya 84. Tunakwenda aya ya 85, ni aya ndefu kidogo. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum. Istifham, Allah anauliza, afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Hii ndiyo aya ya 85. Kwenye tafsiri Allah akasema, wanatuambia wafasiri, thumma antum tukhalifuna hadha al-ahad. Mlisikia kule walichukua ahadi katika mambo mawili, na anayakumbuka la kwanza inaonekana nilikuwa peke yangu Mwe wote mlikuwa mmeondoka. Mimi nakumbuka zamani bado ningali kijana, kijana kabisa, ndevu hazijaanza kuja hapa msikitini. Ako shekhe mmoja alikuja kutoa mawaidha kutoka Rwanda, watu walikimbia darasa. Kila akizungumza maneno mawili matatu anatoa maulizo matatu anatuuliza. Yaani sio tulikuwa tunaikaa mbele shekhe, roho inataka kupasuka, roho inadunda, kile unaona kidole kinapita nyuma yako, mzee kule, mzee kule, mzee kule. Mimi nilikuwa niko mbele hapa, nimekaa nilikuwa namfuata, nikaanza kuwa makini, hakuna kulala tena, sikiliza, niko makini sana. Akisema nyuma yangu hivi, watu wameisha msikitini, kila mmoja anaomba udhu na inaonekana mwe mmelala eti. Kuna ahadi mbili tumezisema. Ahadi ya kwanza, msimwagi damu yenu, na ahadi ya pili, msifukuzani kutoana katika majumba yenu au katika miji yenu. Wakawa wamekubali hizo ahadi kwamba wataziweka katika matendo. Aya 85 inakuja kuwasuta, ndio wanatuambia kwenye tafsiri, thumma antum tukhalifuna hadha al-ahad. Sasa tazama, si ndio nyinyi mmeshaihalifu ile ahadi, wameivunja ile ahadi. Hao ndio Waisraeli. Wao unasikia leo hata kile walichokiita eti Umoja wa Mataifa unatoa amri mbele ya Israeli, Waisraeli hawaitekelezi na hakuna hukumu yoyote inachukuliwa.
Lakini ikitokea mtu wa rais wa Afrika, mwa mnasemaje? Anapelekwa mahakamani La Haye huko, mahakama ya kimataifa. Sio ya kimataifa, ni mahakama ya kuhukumu wa Afrika na nchi zenye kuwapinga. Wewe Mwafrika tu ukienda kinyume unatupwa gerezani. Subhanallah. Thumma antum tukhalifuna hadha al-ahad. Sasa tahamaki nyinyi mmekhalifu ile ahadi. Fataqtulu ba'dukum ba'da, mmevunja ahadi ya kwanza, mnakuwa mnauana nyinyi kwa nyinyi. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na mnawatoa baadhi miongoni mwenu, makundi miongoni mwenu au kundi miongoni mwenu, mnalitoa mnalifukuza na kulihamisha katika majumba yao, katika miji yao. Hayo mnayafanya mustainina alaihim bil a'da'i dhulman wa udwana, mnayafanya hayo ya kuuana nyinyi kwa nyinyi na kufukuzana nyinyi kwa nyinyi, huku mkiomba msaada kwa maadui zenu wasiokuwa Waisraeli, kwa maadui zenu ndo aje kuwasaidia kufanya dhulma hii ya kuwafukuza, kuwatesa, waudewana na kuwaua, kuwafanyia uadui wa hali ya juu. Wanaomba msaada. Wa idha ja'ukum asra fi aidi al-a'da, lakini cha kushangaza wakikujieni wafungwa waliokamatwa vitani, mfano wakiwa mikononi mwa maadui zenu, sa'altum fi daf'i fidyati litakhlisihim min asrihim, mnakuwa wepesi kutafuta hela na kutoa fidia kuwagomboa hao ndugu zenu. Kwa nini hili limetajwa ndugu zangu? Kwa kuwa na hili ni katika sheria yao. Waliambiwa wasimwagi damu, wasifukuzani, na mmoja wao akiwa ameshikwa, ametekwa nyara, wawe tayari kufanya kwa hali na mali wamgomboe ndugu yao. Sasa Allah anawalaumu, mawili wanayapinga, wanatekeleza limoja tu. Wanauana wao kwa wao, wanahamishana wao kwa wao, lakini akiletwa mtumwa, akiletwa amefungwa mateka, akiletwa, wanakuwa tayari kutoa hela na kumgomboa. Naam, ma anna, wanatuambia tafsiri, ma anna ikhrajuhum min diyarihim muharramun alaikum, pamoja na kuwa jambo mnafanya lile la kugomboa watumwa, wa kugomboa mateka, lakini mnafukuzana na hali ya kuwa kufukuzana katika majumba ni jambo ambalo mmeharamishiwa, ni haramu kwenu. Ndiye Allah kawauliza, fakaifa tu'minuna bi ba'di ma fi taurati min wujubi fidai al-asra, imekuwaje? Fakaifa tu'minuna bi ba'di ma fi taura, kwa nini mnaamini baadhi ambayo imo ndani ya Taurati? Mambo gani ambayo wanaiamini? Min wujubi fidai al-asra, ule ulazima wa kugomboa wafungwa, ule ulazima wa kugomboa mateka, hicho mmekiamini. Watakfuruna, halafu haitoshi, watakfuruna bibadhi, mengine mnayapinga. Ma fiha min siyanati dima wa san'i ikhraji ba'dikum ba'dan min diyarikum, mnapinga viwili, kumwaga damu na kuondoshana, kuhamishana katika majumba nyinyi kwa nyinyi, hayo mnayapinga, lakini ya kukomboa ndio mnaliweka mbele. Allah tabaraka wa taala akawakatia kesi, akawaonyesha kwamba watu hawajapatia. Falaisa lilladhi yaf'alu dhalika minkum jaza'u illa dhulli wal mahana.
Fil hayati dunya. Kwa hiyo kila wenye kufanya hayo miongoni mwenu wanakubali baadhi, wengine wanayakataa, wanatekeleza haya, mengine wanayaacha. Hakuna malipo ambao wameandaliwa kwanza hapa duniani illa dhullu, isipokuwa ni udhalili, wal mahana, na fedheha, fil hayati dunia, hapa hapa katika maisha ya dunia. Na hii ndugu zangu ni tahadhari kwamba Allah tabaraka wa taala akiamua atakutia adabu kuanzia hapa hapa duniani. Kwa hivyo wewe usione kwamba unayafanya unayoyafanya Allah amekuacha ukawaza ya kwamba hana uwezo juu yako. Sikia, Bani Israila walipewa fedheha, huzuni, aibu, watu wanaaibishwa wangaliki duniani. Allah tunakuomba utusamehe na utustiri ya Rabbal alamin. Wa amma fil akhirah, na ama huwa akhira, fa innahu yuraddu ila ashaddi al'adhab, basi watarejeshwa kwenye adhabu iliyokuwa kali. Walaysa Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah sio mwenye kughafilika kwa yale mnayofanya, bal huwa muttali'un alayhi, bali ni mwenye kuyatazama, ni mwenye kuyaona. Wasayujazikum bihi, na bila shaka atakulipeni kwa hayo mnayoyafanya. Hiyo ni tafsiri kwenye kitabu chetu. Ama fawaid, faida ya kwanza ndugu zangu, bayanu tamarrudi bani Israili haithu innahum naqadu al-ahda alladhi akhadhahu Allahu alayhim. Tazama, faida ya kwanza, Allah anatubainishia upinzani wa Bani Israila, ugumusi wao. Haithu innahum naqadu al-ahda, pindi walipovunja ile ahadi alladhi akhadhahu Allahu alayhim, ambayo Allah aliichukua kwao. Wasara ba'dhum yaqtulu ba'dan, wakawa baadhi yao wanawaua wengine. Wayukhriju ba'dhum ba'dan min diyarihim, na wanahamishana wao kwa wao katika majumba yao, na hali ya kuwa ni ahadi, ni kiapo walikula mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukiahidi timiza kile ulichoahidi, timiza Muislamu ukiahidi. Faida ya pili katika hii aya 85, tahrimu tadhahuri ala alghairi bighairi alhaqi, ni haramu kujiinua dhidi ya mwenzako bila haki, bila haki. Kujiinua ukajiweka juu bila haki, hapana. Wa amma idha ala alayhi bihaqqin fa inna hadha la ba'sa bihi. Maneno ya al-Alama Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake anasema, lakini mtu kujiinua, kutokubali udhalili kwa haki, hilo jambo halina makosa. Kwa nini? Fa inna Allah ta'ala faddala al-ibada, Allah aliwafadhilisha viumbe ba'dahum ala ba'd, hawazidia wengine. Lakini fadhila gani yenye Allah aliyoweka? Je, ni mtu kuwa na pesa ndio aonekane ni bora? Yaani akifika kilioni watu wote wanasimama kumpa viti, na ni mtu sasa, jamani, atabienea. Lakini kila mtu ni fulani anasimama, watu wote wanasimama. Lakini shekhe akifika, unaona Waislamu wanajifanya wako wanatafuta kiti shekhe, naona ndo hakuna bana. Alafu unaambiwa shekhe ile lugha ya mjini, koma hivyo hivyo shekhe, eti shekhe koma, astaghfirullah la ilaha. Yani tunaheshimiana kivitu, sio kidini. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ni matatizo haya ndugu zangu tuko nayo. Unaweza kuona kijana wa Kiislamu anazungumza maneno ya utovu wa adabu mbele ya mwanachuoni, mbele ya shekhe bila kujali, lakini mbele ya tajiri ukimuona anakaribia kufanya sijida kisahau, maana anaongea iko na inama mpaka unaona anataka kusujudu. Kwa nini? Hapa pana dunia, pana dunia.
Fadhila ambayo Allah ameiweka, Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni nani? Atqakum, ni mcha Mungu wenu, yule mwenye kumcha Allah miongoni mwenu, huyo ndiye mbora. Hii ni fadhila Allah ameitoa katika sura Hujurat aya 13. Ama katika sura Muhammad aya 35 ndio utaelewa sasa vizuri. Allah anasema, anawaambia Waislamu, fala tahinu, subhanallah, msio wanyonge, msio madhalili, msijidhalilishi, watad'u ila salmi, mkajidhalilisha mbele ya wasiokuwa Waislamu mpaka mnakuwa mnaomba mfanye sulhu kwa kukwepa msifanye vita kwa uoga, mnatetemeka, hamtaki kupambana na hao kuitangaza dini ya Allah. Allah akasema wa antumul a'launa. Kwa nini mnakuwa mnatetemeka, mnakataa na nyinyi ndio mko juu? Wana wako juu, wana Waislamu. Lakini leo ni wangapi katika vijana wetu wakaenda kule mabiro, kofia anaificha mfuko, fika mbele ya mlango anavua kofia kwa mfuko, huitwande Jimmy ndo Juma huyo, keshageuka Juma anakuwa Jimmy, huitwande Feteme ndo Fatuma. Astaghfirullah. Yaani anasikia hata haya, anaona uoga, hafurahii yeye kuonekana kama ni Muislamu. Faiblesse, alama ya udhalili hiyo wallahi. Hawa wanakutana hata kijana wetu ni msomi, akiingia katikati wasiokuwa Waislamu, yeye ndo wa kwanza kutoa kritiki ya kukritikia Waislamu. Unaona vitu vyetu si Waislamu, biko vya Kiswahili Kiswahili tu, haviendeleagi juu ya Uswahili. Uswahili unamtizama maskini, unaona anatembelea kwenye signe d'inferiorite, kajiweka chini huyu, alafu anasifu vya wale vya wenzake, eti vya kwetu ni vya Kiswahili Kiswahili, vya wale navyo ni vya ache. Maskini. Ndio maana utakutana si wenyewe tunakubali udhalili, vitu vyetu vyote tumevidharaulisha sisi wenyewe. Ile soko ya Ruvumera zamani ilikuwa inaitwa soko ya Ruvumera, bado wazee wetu angaliki wanachuuzia mle ni soko mjinga, na sisi tunaita hivyo. Unaenda soko mjinga, yaani wenye kuwa mle wote ni wanani? Wajinga watu. Leo wametoka wazee wetu wamekuwa wasiokuwa Waislamu, inakuwa ni soko ya Ruvumera. Kwa nini neno la ujinga limepotea? Kutojiamini. Muislamu jiamini, wala tahinu, umekatazwa usiwe mnyonge. Usiwe mnyonge Muislamu, jiamini. Lakini maskini tumelelewa hivyo kwa masomo ya wenzetu, wakatu inculque shindilia vitu mwakili kuonyesha kama sisi ni watu wa chini, wao ndo watu wa juu, eti les intellectuels. Yaani kijana akijua Kifaransa mkiwa mkutano anaona moyo wote hapa vraiment vraiment en tout cas unamtizama hey. Asijui na Kiingereza ndo kabisa, yes yes, I'm sorry, I'm sorry, unamtizama. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kutojiamini. Wengine hatukubali hicho kitu. Hatukubali kabisa. Jiamini Muislamu. Usitembelee masinye ya udhalili udhalili. Mpaka vitu vyetu leo ndio na vitu nani? Hata dawa zetu za Kiafrika tunazitaka kini dawa za kishenzi. Yaani mambo yetu hatuelewi. Dawa originale unachukua kirurugunjwa unachanga na nini, piga combination shimike pale, unatoa dawa moja nzuri safi kabisa, origin, haina matokeo mabaya huku nyuma. Unaambiwa eti ni dawa ya nini? Ya kishenzi. Alafu ile dawa ya kizungu. Ya Rabbi. Unaona kisa tumekubali udhalili. Wala tahinu. Allah anatukataza Muislamu sio hivyo.
Ni makosa kujiweka juu na usijiteremshe, lakini yaani ukifika fasi jiamini kuona wewe ni nani, ni Muislamu. Nimeenda kutembea South Africa, paka mtu kabla sijaondoka, ndugu yangu mmoja akaniita akanipa nasaha, shekhe, nakujua wewe una msimamo mkali, usiende unavaa masuruali manani makanzu na mavilemba, unaona ni nchi za watu zile bwana, uvae poteza poteza, piga kama vile jinsi na yaani nipige jinsi na msoweko ndo niingie kule. Kamsikiliza, ambia bwana, mimi ni Muislamu na nitakwenda kila kwenye nitapita lazima nisomeke. Kishikeni hicho Kiswahili, Muislamu lazima afanyaje? Asomeke. Yuko kule, ushajua ule ni nani? Muislamu. Sasa wewe uko kule suruali na shati, nitajuaje? Nitajua aje? Kwa hivyo Waislamu tujiamini, tujiamini. Allah anasema wala tahinu, wala msiwe wanyonge, watad'u ila salmi, mpaka mnafikia kuomba suluhu ili mkwepe vita. Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio mko juu. Wallahu ma'akum, sikiliza hiyo maia, na Allah yuko pamoja na nyinyi. Wala yatirakum a'malakum, Allah anasema hata wapunguzia mema yenu mnayoyatenda, Allah hatupunguza. Kwa hivyo ndugu zangu, aya hii inatupa sisi heshima. Muislamu ujitambue, ondoa mambo ya uoga na kujificha. Faida nyingine katika aya 85, mudhaafatul uqubati ala bani Israil. Allah anaashiria kuwaongezea na kuwazidishia adhabu Bani Israil, alivyosema fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab. Atakayefanya haya ya kuvunja ahadi ya Allah, ya kuamini kitabu nusu na kingine nusu kuipinga, basi huyo nitampa fedheha duniani na siku ya kiyama atafikia katika adhabu iliyokuwa kali zaidi. Hiyo ni faida Allah anaitoa ndugu zangu, na sisi ndio tunaambiwa katika huyu umma wale Waislamu ambao yale mambo yanakubaliana naye na yeye na fikra yake ndo anakwenda nayo, eti hili sawa, hata akili nakubali lile nalo cha lile hapana. Kwa nini imeenda kinyume na utashi wake? Jiandae. Kwa hivyo Allah ameweka, ameandaa, ameahidi ya kwamba atawafedhehesha watu kama vile hao. Faida nyingine, ithbatu anna sifati llahi ta'ala thubutiyatun wa manfiyatun. Aya hii inatuthibitishia kwa lile neno wama Allahu bighafilin amma ta'malun, kwamba Allah sio mwenye kughafilika kwa yale mnayoyatenda. Aya hii sehemu inatuthibitishia kwamba katika sifa za Allah, yani sifa za Allah, sifatullah, sifa za Allah thubutia, kuna sifa ambazo ni zake zimethibiti kwake Allah, na manfia, na kuna sifa ambazo Allah amezikataa hazimustahiki. Na sisi ndugu zangu Waislamu, katika mlango wa akida tukifika hapa hatuwezi kupita hivyo, maana ndio uti wa mgongo wa hii dini. Kwenye mlango wa akida hauruhusiwi tu kuthibitisha sifa tu. Ukithibitisha hii sifa ipo kwa Allah, thibitisha kwamba pana kinyume chake yenye haiko kwa nani? Kwa Allah. Kwa mfano, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, katika surati Qaf aya 38, wama masana min lughub. Anazungumzia kuhusu habari za uumbaji, kwamba katika kuumba vyote hatukupatwa na mchoko. Allah hafanyi nini? Hachoki. Na atachokaje? Na yeye anaumba kwa kauli tu. Hake Biblia ndio kitabu la ajabu sana. Wakamwambia ati Bwana Yesu yeye ndio alikuwa boy masoa wa Mungu wao wa Biblia.
Anamtuma, leta mkono, leta mkono, anaunganisha, piga hapo kidogo, leta mguu. Iliyofika samdi tabani, amechoka. Mungu tabani, Sheikh taabani, eti akafanyaje? Akapumzika. Astaghfirullah. Allah si Qur'an tuambie wa mama sana min lughub, katika kufanya yote hatukupatwa na mchoko. Katika hii aya ndugu zangu, ithbatu kamali alquwa, aya hii inatuthibitishia ukamilifu wa nguvu za Allah, lakini haishii hapo, kinyume chake maa naf'i lughub, na kukataa sifa ya mchoko kwamba unaweza kumpata Allah. Kwa hivyo ukiamini sifa huku hii iko kwa Allah, lazima uamini na kinyume chake kwamba hii haimustahili nani? Haimustahili Allah tabaraka wa taala. Mfano katika surati Kaf aya 45 na 49 Allah anasema wala yazlimu rabbuka ahada, wala Mola wako Allah hamdhulumu, hatomdhulumu yeyote yule. Aya hii pako ithbatu kamali al-adli. Aya hii inathibitisha ukamilifu wa uadilifu wa nani? Wa Allah, maa naf'i dhulmi anhu. Kisha unakataa kwamba dhulma haiwezi kupatikana kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo si maana yetu inakwenda hivyo ndugu zangu, unathibitisha Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Hii ni sifatun manfiya ya kukataa. Allah hapatwi na somnolence ile ya kuyumba yumba hivi, wala naum ile usingizi kabisa, hakuna tena kinampata Allah. Ukishakataa hivyo unathibitisha uwezo wake sasa, nguvu zake, madaraka yake, elimu yake. Hayo ndio tumefundishwa ndugu zangu katika kitabu chetu Qur'ani. Hizo ndugu zangu ni fawaida ambazo tunazipata katika aya ya ngapi? Salamu alaykum. Yani sisikii. Aya ngapi? Nasikia 80 na ngapi jamani? 85. Subhanallah. Jamani tuwe makini hapa. Wewe unaweza ningekuwa niko nagawa hela hapa kuna mangelala. Semeshe ukweli. Hela nimezipanga bibumba hapa. Pangetokea mtu kule anakuja anawaisua watu, ukimwambia na sunna ni kuikaa mbele. Sunna ni kuikaa mbele chupako hela. Lakini si hakuna hela atake mbona huko nyuma hana shida shekh. Na waridhia. Tufate sunna ndugu zangu, tufate sunna. Faida nyingine katika faida ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa ndani ya aya hizi, na hapa tumemalizia faida ya aya ya 85. Naam, tunakwenda aya ya 86. Kauli ya Allah, ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah ya rabbi fala yukhaffafu anhum al'adhab wala hum yunsarun. Katika tafsiri anatuambia ulaika alladhina istabdalu alhayata ad-dunya bil akhirah, hao wenye waliotajwa hapo juu wanani? Bani Israil, kwa haya walioyafanya, wenye kuyafanya haya yote haya wanaamini nusu ndani ya kitabu, wengine wanapinga, wanavunja ahadi ya Allah. Allah anasema ulaika alladhina ishtaraw alhayata dunya. Kwenye tafsir ulaika alladhina istabdalu alhayata dunya bil akhirah, hao ndio wale ambao wamebadili maisha ya dunia kwa akhira. Yani wanaitoa kama vile mtu naenda sokoni, halafu unatoa akhira, kisha wanakupa nini?
Dunia. Umefaidika eh? Matatizo ndugu zangu. Tafsiri katuambia itharan lilfani ala albaqi, kufanya hivyo kufadhilisha ni katika hali ya kufadhilisha na kuathirisha maisha ya kupita zidi ya maisha ya kubaki. Maisha ya kupita ya wapi? Ya dunia. Kaida ni mbili, taka usitaki, ima utaviacha au vitakuacha. Taka usitaki ni hivyo tu, na hii sisi kuviacha, hii ndio kashi kabisa. Tamuona mtu miliarder shakuwa na miaka 97 hakutembea tena hawezi. Kwa anamletea kile kigari chenye alikuwa anatembelea yemo kinawezekana mamiliardi ya madolari, nakwambia pus pus, umeweka pus tabani hoi, unakwenda ndugu yangu, unaondoka vyote na viacha. Sasa Bani Israila walifadhilisha ya maisha, na tuna Waislamu wengi maskini wengi, anaweza akafanya mwezi mzima bila kuomba pepo, mwezi mzima eti ile mikono, Allah nakuomba unipe pepo. Allahumma hiyas, Allahumma kwastir, Allahumma mke, Allahumma mme, nyumba, parsele. Dunia ndio kwenye anazungukia tu. Itharan ndio anatuambia kwenye tafsiri hapa, itharan lilfani ala albaqi, yani mtu kufadhilisha venye kupita zidi ya venye kubaki. Kwa hivyo fala yukhaffafu anhumul adhab, hao hawatopunguziwa adhabu fil akhirah, huko akhira hawatopunguziwa adhabu. Duniani fedheha na akhira hawapunguziwi. Walaisa lahum nasirun yansuruhum, hawatokuwa na mnusura wa kuwanusuru yauma idhin, hiyo siku. Allah tunamwomba tusalimishe ndugu zangu.
Amin.
86 faida zake ni tatu tu. Faida ya kwanza, taubihun man ikhtara dunya ala al-akhirah, kemeo, onyo. Allah anatoa onyo na tahadhari kwa yule mwenye kuichagua dunia zidi ya akhira. Na kanuni yake hapa, utakosa vyote viwili. Ndugu zangu, kupata dunia sio kupata vitu vya dunia. Kuna watu wana majumba mengi lakini hawana baraka za hizo nyumba. Kuna watu wana magari lakini hawana baraka za hayo magari. Kuna watu wana mapesa lakini hawana baraka za hizo pesa. Hautaufanyaje? Utapata raha? Hautapata raha. Ndio wale kutana kila siku mkikutana naye analaumu, bani aje? Na wapi bwana? Nakwambia ni hatari bwana. Hatari, nakwambia bwana, jana bwana nipigia simu. Nani moteri ya remorke imegonga huko. Ule shoferi mwenyewe kwa Mombasa bwana, ndio mapinduzi sijui ametoboka. Yaani bwana, mimi nakwambia shehe tabu bwana. Wewe umeenda kumpiga shida franga 10,000, anakupiga gharama milioni 10 zenye iko nazo, unashindwa hata kusema. Unaondoka zako taratibu. Anasema warunu gurasoboka. Kimya. Subhanallah. Kwa nini hawa wameichagua dunia? Na wote wenye kuchagua dunia, al-alama akasema huwa kaunuhu dalalan fi dini, kuchagua dunia ni ishara ya upotevu katika dini. Yaani Muislamu mwenye kuweka mbele dunia huyo amepotea, maana atakuwa tayari kutafuta dunia katika halali na haramu, falmuradi yeye apate tu. Bana, huko akhirati acha shekhe, nitaomba msamaha, nitatubu. Yaani mtu unaandaa tauba kabla ya kufanya dhambi. Nini? Tamaa. Kwa hivyo mwenye kuichagua dunia zidi ya akhera, huyo ni upotevu, ni sifa ya upotevu katika dini na ni upungufu wa akili. Upungufu wa akili.
Idh inna dunya mata'un qalil, kwa kuwa dunia ni starehe ndogo. Aje Muislamu utafadhilisha dunia zidi ya akhera? Aje Muislamu? Thumma yazul, ni starehe ndogo tena itaondoka. Sikia sifa zote mbili, dunia starehe ndogo sana, alafu itaondoka tu, iwe iwe. Nchi ya Kongo hii palikuwa jamaa mmoja anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Yaani mtu jina lenyewe unasikia watu na milele. Mimi wakati nilikuwa nasomea Kongo, nilikuwa nasomea Zaire, ndio mimi nimesomea huko. Tunaimbishwa na milele. Na milele ya wapi shehe? Aina huwa alana, leo iko wapi? Kafa ni mpunzi, mkimbizi, kafia Maroke. Mimi nilifata maziko yake, hawakufika watu hata 20, hawakufika. Kakundi ka watu kadogo, kajenga kanyumba kadogo tu hivi, wakatupa. Kuisha. Mtu alikuwa na amekusanya. Wewe jiulize, dhahabu za ile yote iko chini yako, wewe unasemaje? Majumba manini vyote aliondoka mikono mitupu. Hii ni mifano ndugu zangu Waislamu, ni mifano kwetu sisi. Allah ndiye maana alipozungumzia kuhusu dunia hakutuambia tusifanye kazi tuiache dunia kabisa. Akasema wala tansa, sikiliza Qur'an, nasibaka mina dunia, nasib, usisahau kafungo kako. Yaani duniani pako kanini? Kafungo basi. Sasa wewe unataka kukusanya dunia nzima, vision 2050, unamtisa masikini, unakwenda na maji wewe ndugu yangu. Naam, vyote utavikusanya, thumma yazul, kisha vitaondoka. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kuwa akhira ndiyo bora na ya kubaki milele na milele. Hakuna jambo linafurahisha sana ndugu zangu, ukisikia fasi kwenye utakwenda hautokufa. Mwe mnasemaje? Yaani unatembea una uoga, hata ukianguka mkishimo, unafika juu ya mlima unaruka, hakuna nini, hakuna, hauna uoga. Mbili, hakuna mzee ataingia peponi. Mtume alikuja bibi kizee kata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na utani wa kidini, akamwambia mwewe akina bibi kizee mwe hamtoingia peponi. Ule bibi kizee akakumbuka huyu akisema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hatari. Akaenda analia mzee njia nzima. Watu wakamletea habari Mtume, huyu bibi kizee umemfanya nini? Anaenda analia njia nzima. Mtume akamuita, njoo, kuna nini? Ya Rasulullah, umesema kwamba sio wazee wataingia peponi, ndio niko nalia hapa. Mtume akamwambia ni kweli, akaongeza kilio. Lakini Mtume anamkumbusha Allah, kina mama atawafanyaje? Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin, watabadilishwa. Inna ansha'nahunna insha'a, yani atawametamorphose, atawageuza ujana wa hali ya juu. Faja'alnahunna abkara, hilo neno linahitaji tafsiri, linahitaji tafsiri. Faja'alnahunna abkara, watakuwa ni mabikra tu, tena ubikra hautoisha. Urban atraba, afu saizi moja na waume zao, sio mme lurefu mke kafupi. Duniani vinakwenda tena mme lunene mke kafupi. Wakitembea unaona kweli ewa kila unasema alhamdulillah, ndio mapenzi. Ndio mapenzi haya.
Inna ansha'nahunna insha'a fajalnahunna abkar urban atraba, saizi moja hiyo sehemu ndugu zangu. Halafu uache hiyo sehemu kwa ajili ya dunia kweli? Uonekane tumepita mgari hapa huko, mgari unapandisha mziki, umekata sambusa hivi, vijana wanatoka wa boursier au wa vacancier, anatembea mjini, vijana wenzake Rose na Dunda, tunaona ule bana tulisomaga wote, yaani ile lugha ya uchungu na huzuni tulisemaga wote, lakini ona mimi sijui nilimkosea Mungu nini, au jua ulimkosea wewe, makosa ni mengi tu. Subhanallah. Ndugu zangu, hakuna gisi tuache akhera, hakuna, labda akili ziwe haziko sawa sawa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni faida. Faida nyingine, anna haulai alqaum khaliduna fil adhabi abadan abadal abidin, hao wenye kwenda kinyume na amri za Allah, wenye kuvunja ahadi za Allah, wenye kupinga baadhi ya mambo wanakubali baadhi, hao wataingia ndani ya adhabu. Humu watakaa muda mrefu kabisa, na adhabu kali itakuwa juu yao. Na faida ya mwisho ndugu zangu Waislamu, anna almujrim la yajid nasiran lahu yamna'uhu min adhabillah, kwamba mtu muovu ndugu zangu hatopata mnusura, hatopata mtetezi wa kumtetea, mnusura wa kumnusuru kutokana na adhabu ya Allah. Hakuna hiyo siku ya Kiyama, hakuna ndugu zangu Waislamu. Ndiye maana mwenye akili anajiandaa yeye mwenyewe. Jiandae ndugu yangu Muislamu. Leo ndugu zangu tutasimamia hapa. Wiki kesho inshallah tutachukua aya zetu mbili zenye kubaki, 87 na 88, na tuchukue na fawaid ikibidi, tuingie kwenye ukurasa mwingine bimashiatillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.